Naunganisha hapo hapo kwenye swala linalohusiana na hayo majini kwa sababu ya mchungaji Ndacha. Ndacha yeye anasema kwamba Waislamu mnavyosalimia vile kushoto asalamu alaykum, alitoa kitabu baadaye, kwa sababu mwanzo aliniambia, lakini alikuwa ametoa kitabu, nilikuwa nimesahau. Akatoa kitabu kinaitwa Tafsiri ya Babu. Kile kitabu kinaonekana kimenukuu hadithi kutoka Bukhari na Muslim. Alafu kinasema kwamba umsalimie miongoni mwao watu, malaika na majini. Akasema kwa nini wao unaacha hayo majini?
Bahati nzuri bwana, mimi hadithi hiyo anayosema wewe ninayo. Unaona bwana, hadithi hiyo anayosema hivyo mimi ninayo na nitaifungua hapa ni kusomee, alafu uone anachokisema yeye ni sahihi au sio sahihi. Nayo hadithi anayosema yeye na nilifanyia utafiti mkubwa. Hii hapa hadithi inasema, hii hapa.
Okay.
Umeiona hii?
Ndio.
Ukurasa huo wa 208 juzuu ya 3 inasema, idha kana ma'ahu jama'atan, ikiwa mtu anaswali swala ya jamaa akiwa na wenzie, sawa? Fasalamun alaihim, ile salamu anayotoa ni anawatolea nani? Wenzi wake aliyokuwa nao. Umenipata? Si tuna swali wengi?
Ndio.
Asalamu alaikum warahmatullah, manake nawasalimia wale wenzangu waliokuwa nao. Wa idh lam yakun ma'ahu jamaat, na kama yeye hayupo jamaa, yuko peke yake, fasalamun ala almalaikati alladhina an yaminihi wa shimalihi, basi salamu ile anawatolea malaika walioko kulia na kushoto. Hii hadithi ya Mtume.
Okay.
Ndio maana nakwambia shehe, watu wanapiga piga kelele tu. Kujua Uislamu shehe ufundi, kujua Qur'ani ufundi. Wewe umeshindwa kupika bamia, utamweza samaki bwana?
Okay.
Ha? Samaki ana vitu. Yaani kusoma dini sio mchezo. Mimi sina kwambia mimi mwenyewe hapa dini sijamaliza, ataijua Ndacha shehe dini. Mimi sijamaliza dini, ataijua Ndacha ya Uislamu. Kuna vitu katika sasa nimeona anazungumza anatuambia kwamba Shafi anakataa vitabu.
Ndio.
Nilimsikia hivyo.
Ndio.
Anasema mimi nakataa vitabu.
Yeah.
Mimi sikatai vitabu. Mimi nakushushia Qur'ani na hadithi ndo uongozi kwa Waislamu. Hata hao wanazuoni unaowaleta wanafata Qur'ani na hadithi, ila wanatoa ufafanuzi wa vile vilivyofanyaje, vilivyozungumzwa. Na ikiwa mwanachuoni kaenda tofauti na Qur'ani na hadithi, kitabu chake kinawekwa wapi?
Pembeni.
Anafuata Qur'ani na hadithi. Mimi sijakataa wanazuoni, sina ubavu kukataa wanazuoni. Yeye analetea kitabu ambacho unakiona kitabu kimeandikwa na mwanzoni, anaandika kitabu Kiswahili. Unaona sasa kitabu alichotunga akatunga mtu kashiba dengu kwa mkewe, tena anatunga kwa maslahi yake. Wewe unaniletea hoja, mimi sijasema hivyo. Mimi siwezi kukataa wanazuoni. Mimi wanazuoni na wakubali, ndio ninaowafuata wanazuoni. Ila elimu ya Uislamu Ndacha haiwezi kuielewa. Uislamu ni mpana, falsafa yake ni kubwa kuelewa. Ukae chini usome, sio kuchukua tafsiri tu Kiswahili, huwezi kuelewa she. Lazima ukae chini usome makusudio hapa ni nini, hapa kinazungumzwa nini, hapa kinazungumzwa nini. Hii hadithi hiyo hapo.
Okay. Akasema yupo tayari kuja kufanya mdahalo kwa kutumia Biblia na msahafu peke yake, kwa sababu wewe unavyoonekana huna hoja nyingi unazotoa. Kwa mfano kubwa aliokuwa anasema kuhusiana na hiyo ile Ijumaa tuliyoiongelea kwamba sio kwamba ni siku ya Mungu siku moja tu ya kuswali, ni Jumamosi ndio inatakiwa. Alafu akaja akaongelea kuhusiana na ili swala la majini, akasema hata hilo swala kama unashindwa kulijua kwenye mdahalo, yupo tayari kutumia Biblia tu na msahafu.
Unajua kuna vitu vinashangaza sana. Mimi huwa najiuliza sana kwa Wakristo ambao kina Ndacha sijui kina Danieli. Mimi nashindwa. Kama swala la majini, nilimsikiza Danieli juzi. Anasema majini ni malaika aliyeasi.
Ndio.
Hawajasema hivyo.
Alisema ni malaika walioasi na ni mapepo
Ni mapepo ambao ni malaika walioasi.
walioasi. Walikuwa mbinguni kama malaika wengine wakaasi.
Hivi ukisema kuasi manake nini?
Maana umetenda dhambi au umetenda uovu.
Sawa, manake mwanzo ulikuwa mwema, sio?
Ndio.
Lakini baadaye ukaamua kufanyaje?
Kutenda maovu.
Kutenda maovu, ndo unakuwa muasi. Ina maana jeshi limeasi, manake kwanza lilikuwa linatii halafu likaasi. Yeye anasema malaika ndo yule jini ambaye yeye aliasi yule jini, Mungu akamleta duniani. Si ndio hivyo bwana? Lakini yule jini anazaliana, tunakubaliana, sio? Ndio maana wamekuwa wengi, sio? Kwa hiyo Mungu hukumu ya jini mmoja kuasi anafanyisha wote wale, anawapeleka motoni. Wewe unakubali?
Hiyo inanishangaza kidogo kwa sababu mimi nakosa elimu.
Sasa ndo haiwezekani. Yaani mimi nimefurahi sana kuona Kuna Danieli anazungumzia kwamba jini alikuwa malaika. Hiyo imani yake, si imani yetu inakataa hivyo. Jini ni jini, malaika ni malaika. Yeye anasema anakatoa 12:1 Ufunuo, kulikuwa na vita kule mbinguni kule. Malaika Mikaeli na jeshi lake. Si unakumbuka hiyo?
Ndio.
Alafu wakashushwa katika dunia kwamba wao wameasi. Mimi nikanajiuliza, kwa hiyo kumbe huyu anakubali jini mwanzo alikuwa mwema, lakini baadaye jini akaasi. Sasa je, jini akiasi ina maana kafungiwa mipaka tena kwamba hawezi kurudi kwa nani? Kwa Mungu tena? Na je, kile kizazi chake kilichokuwepo nacho kizaliana kile, je, nacho hakiruhusiwi tena kurudi kwa Mungu kwa sababu baba yao kashafanyaje?
Amesha
Sasa hii akili kweli? Na katika 18:26 baba hatobeba zambi za mwanawe wala mtoto hatobeba zambi za nani?
sababu.
Kwa nini hawa majini wengine waliozaliwa wahukumiwa kwa dhambi ya baba yao walioifanya? Kwa nini hawa wasirudi katika haki? Danieli yani kasema kitu cha pointi sana. Wewe mwenyewe ukikaa unakifikiria hapo. Na ndio maana 6:5 Galatia, kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Baba hatobeba dhambi ya mtoto wala mtoto hatobeba dhambi ya nani? Ya babake. Sasa kama kaasi yule jini ndio kaasi, kizazi chake kinaadhibiwa vipi kwa yeye kuasi? Sawa sawa kusema na Adam katenda dhambi, si ndio wanavyosema?
Ndio.
Ina maana sisi tunaadhibiwa kwa sababu Adam katenda dhambi, sio hatupati kitu, sio?
Kwa imani ya Kikristo ukishazaliwa unakuwa na dhambi ile ambayo Adamu alishaitenda.
Ya asili. Kwa hiyo tunayo mpaka leo ile.
Ile inatolewa labda kwa mtu kubatizwa.
Hakuna sasa maandiko hayo kwamba leo ukibatizwa unatolewa damu. Kubatiza kwa mujibu wa Biblia manake, na ubatizo wenyewe Yesu alishaupinga zamani huko. Yesu mwenyewe hakubatiza, Yohana 4:2, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza. Kubatiza wenyewe wanasema ni kumtia mtu katika nini? Katika maji. Lakini Yesu alishasema nyinyi mmekuwa safi kwa neno lile nililowaambia. Lipi? Na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo hakuna dhambi tena ya asili kwamba watu waadhibiwe kwa dhambi ile aliyoifanya baba yetu Adamu. Ndio sawa sawa Danieli alivyosema malaika kumbe alikuwa mwema. Mimi nimefurahi sana kwa sababu Wakristo wengi wanajua majini ni wabaya tu. Lakini Danieli anambia hawakuwa wabaya hawa. Hawa kwanza walikuwa wema wakaasi. Sasa ndio tunasema basi baada ya kuja Muhammad akaona tumepotea sisi. Wakaamua kurudi katika wema, haiwezekani.
Yeye anachomaanisha wale walitolewa maana yake kule mbinguni, wakatupwa, kwamba walishafungiwa milango, hakuna milango tena ya kuomba rehema wala kuomba msamaha, wasubirie. Na ndio maana hata Yesu alipokuja wakawa wanamwambia, Bwana, umekuja kutuhukumu kabla muda wetu. Ndio anachomaanisha kwamba wale wameshafungiwa, yani hesabu yao imefungwa.
Hakuna hakuna andiko hilo. Kwani jini kiumbe sio kiumbe?
Ni kiumbe.
28:16 Mathayo, enendeni ulimwenguni kwetu mkaihubiri injili kwa kila.
Kiumbe.
Unasemaje?
Okay. Okay.
Amina kuuliza yeye mwenyewe yani.
Alisema yeyote atakayeamini
Na kubatizwa atafanyaje? Ataokoka. Washawafikishia majini wangapi mpaka sasa hivi? Yaani injili kwa majini wangapi imefika? Andiko siri. She, hawajui kitu mimi nakwambia. Nisikize mimi ndugu yangu, hawajui hata Biblia hawajui. Kama jini wanakubali kiumbe, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila Kwa nini hawajamfikishia jini mpaka leo?
kiumbe. Okay.
Ina maana kazi yao si ndio tunafanya kuwalingania majini wakati Yesu ndo kawatuma wao wafanye. Wewe uone jambo la ajabu. Shehe wale hapa hamna kitu, yani hawajui Biblia wala hawajui nadharia wanayoisema wala hawajui maandiko yakoje wala hawajui dini ni nini wala hawajui mafundisho gani yanayompeleka mtu kwa Mungu kuridhia, hawajui. Ndio maana wewe ukija hapa, mbona Mwana Shafi anazungumza vitu kwa mwenyewe vile, hiki kinaingia akilini lakini hiki Haunaogopa.
Kweli.
Mimi kwa sababu mimi nina shida na Wakristo. Waje kwenye Uislamu nina shida nao kubwa sana kwa sababu naamini mbona hawa hawaendi njia sahihi hawa? Na kwa nini tugombane? Tunagombania nini wakati sisi tumeumbwa wote na Mungu mmoja? Tunagombania nini? Kwa hiyo natamani vile bwana njoo basi. Ndio maana hata Ndacha akasema mjadala, nilimwambia mimi masharti yangu ya mjadala, nataka tuzungumze mjadala kielimu, nataka tuzungumze mjadala kirafiki, tusitengenezeane fitna. Sisi sote ni marafiki, tumekwazana katika Wakristo na Waislamu katika kitu kimoja, tushikamane hapa, tuelekezane, tuwe kamba hii moja tu. Ndio shida yangu mimi. Mtu asipotaka basi. Na sisi Uislamu kama nilivyokuambia hauruhusu kumtukana Mkristo. Katika 9:6 Qur'ani Mungu anasema Mmoja katika wasiokuwa Waislamu akikuomba umlinde ili ayasikie maneno ya Mungu, basi mlinde mpaka asikie maneno ya Mungu, na asipokuyakubali usimpige, usimtukane, usimkashifu, mtafutie watu ulinzi wamchukue mpaka nyumbani kwake, anaingia ndani alafu werudi.
Okay.
9:6 Qurani hiyo ndio dini bora katika dunia. Sijui unanielewa shehe wangu?
Mimi nafikiri kwa sababu mnakuwa mnatuchanganya. Nikija huku napata majibu ambayo naona yananiridhisha, nikienda kwa huyu nako napata majibu ambayo naona yananiridhisha.
Sasa itafika.
Siku ikija kuwa labda kwenye mdahalo ndo mtu itakuwa rahisi kunyamazisha.
Asante sana. Basi wewe endelea hivyo hivyo. Lakini ipo siku mimi nishaandika barua, nishampigia amiri wangu simu kumwambia bwana Ndacha kina Dani Daniel nimeona naye ananihitaji, nimwambia bwana kuna mdahalo wenzetu anahitaji, lakini masharti ya mdahalo mimi nimeyatoa, lengo ni kufundishana, sio kutukanana, sio kufanyaje. Unajua kuna kitu kibaya duniani kama kuwekeana chuki.
Yes.
Chuki mbaya sana, na usisikie katika ugomvi mkubwa unaomaliza watu ni ugomvi wa kidini. Mkianza kuwapandikiza watu chuki, we kama umtaki Muhammad usitukane. Umeelewa? Sema mimi hoja zake bwana mimi sijaridhika nazo. Na mimi kama sitaki Ukristo nisitukane. Niseme bwana kwa hoja hizi bwana mimi sijaridhika, niache kwanza nikae upande wa huko. Lakini ikifika mahala matusi, Unakuta mtu anamtukana Muhammad kweli kweli, Muhammad anavyotukanwa. Mtu anautukana Uislamu, unautukania nini? Kama unahisi wewe hujaridhika usitukane. Waache walioridhika, tafuta mbinu ya kufanyaje sasa kuwaelekeza. Na mimi nikikuona ndugu yangu au unapoenda sipo, nsikutukane, nitafute mbinu. Huu nimchukulie mbinu gani huyu ili nimpate arudi huku kwenye njia sahihi? Nitafute kila aina ya mbinu. Na mimi naamini nikikufanya karibu hivi ndo nakupata, si ndio?
Pazuri, yes. Yes.
Au unaongopa shehe wangu?
Hapo kweli.
Na ndio maana Tanzania hawezi kutokea vita vya Waislamu na Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu ya kukaa pamoja kuzungumza.
Okay.
Wewe unazungumza, tuko pamoja hapa, tunarudiana soda, tunarudiana chai, tunazungumza, tunafanya hivi. Unafikiri hivi kuzungumza tukiwa pamoja tutapigana?
Sio rahisi.
Ila wewe ukizungumza kule na mimi huku ndio tunatengeneza nini? Chuki. Lakini tukiwa pamoja sisi hatutukanani. Na ndio maana katika majumba wa Kristo marafiki zetu, wa Kristo ndugu zetu, mipango yetu pamoja. Wa sometime Muislamu anafanya kazi kwa Mkristo, Mkristo kuna sehemu unakwenda unakuta Waislamu wanafanya kazi na Wakristo, basi unakuta kuna sehemu mimi naendaga kabisa katika makampuni ya Sheikh Shafi, njoo upige dawa, kuna mtu ananiita. Naenda kule ananiwekea wale Wakristo, anaambia ulizeni maswali yenu. Tunauliza, wanacheka, yule bosi mwenyewe anacheka, na sisi tunacheka, mara tunakunywa vinywaji, tunapiana mikono, tunakumbatiana, au tunaondoka. Yaani raha raha kabisa. Unamwachia kafikirie.
Okay.
Lakini usinitukane sasa. Ukinitukana mimi huwezi kunipata, kwa sababu hata huo mjadala ukianza kunitukana mimi nitakuja.
Hapana, hapana.
Nitaona hapa tu unanitukana, tukikutana huko si utanitia ngumi. Nivute, usinitukane. Nisikia anasema Ndacha yule sio mwanachuoni. Mimi sio mwanachuoni. Kwani mimi nimekwambia mwanachuoni? Mimi nimekwambia mpaka leo nasoma. Na jambo likinishinda silijui naenda kwa mashehe kusoma. Mimi sio mwanachuoni, nataka kufanya mjadala na mimi wakati mimi sio mwanachuoni. Kwa nini sasa mjadala huo? Basi tafuta wanachuoni ufanye nao. Kwa hiyo kuna vitu mwanadamu anavyozungumza, angalia anazungumza vipi, anavisemaje hivyo vitu. Sijui umeelewa ndugu yangu.
Hapo nakupata.
Una jingine la kuongeza?
Hapana, nashukuru sana kwa elimu ambayo nimeipata siku ya leo.
Basi karibu karibu sana. Wewe mwambie Ndacha mimi nishapeleka barua kwa amiri wangu, nishampigia simu, amiri atawasiliana na viongozi wake. Sisi tuna viongozi. Hatufanye mjadala kusema mimi nitoke tu nikafanye mjadala. Lazima process zile zifanyeje? Zifuatwe na wahadhiri wenzangu, tunakaa, jambo hili linafanyaje, tunalifanya. Siwezi kutoka mimi kama mimi, sio heshima wala sio desturi. Lazima mimi na viongozi wangu. Tuna amiri wa Umoja wa Hadhiri Tanzania Rajab Salum, nishampelekea bwana, kuna moja akasema sawa, mimi nitalifanyia kazi, alafu we kazi yako kukuambia sasa bwana, siku fulani tunakwenda katika mhadhara, mada itakuwa fulani. Ndio hivyo tu, hakuna chengine. Kwa hiyo ategemee kabisa mimi nipo na ajinoe vizuri, kwa sababu mimi nitampeleka shule kweli.
Sema usome vitabu.
Mimi sawa, chochote anachokitaka, lakini yani unajua mimi sio nakataa vitabu ujue. Yaani shida mimi ninachakataa kile nataka tufanye kwa kile kinachotuongoza. Sijui unanielewa? Sio kitufanye kitu ambacho kwa matakwa ya mtu au matamanio ya mtu.
Tufanye kile kitu kinachotuongoza. Wewe unachokikubali na mimi ninachokikubali ndio tufanye. Wakristo wote wanakubali, Waislamu wanakubali, tufanye. Lakini sio kwamba tukachukue vitabu wapi, sijui kuna kitabu fulani kitabu fulani. Sasa hiyo tukikuuliza Mungu wapi kasema, utatuambiaje?
Okay.
Kasema mtu fulani, mtu fulani katika Uislamu sio hoja. Hoja ni Qur'ani na hadithi ndiyo hoja. Na Mungu anasema tutumie Qur'ani. Unaiona? Katika 25:51. Shindaneni na wasiokuwa Waislamu kutumia Qur'ani. Umeona Mungu? Shindaneni na wasiokuwa Waislamu kwa kutumia hii Qur'ani. Ndio Mungu anavyosema.
Okay.
Hii Qur'ani ndio tushindane nao. Tuwape hoja, tuwaambie, na mule huwezi kutoa kosa hata moja. Hata moja utoi katika Qur'ani. Mwambie Danieli Shafi anakuambia toa kosa kama unalo. Alafu mimi nitakuja kutoa. Kipindi kinachofuata mimi nitakuja kutoa makosa matatu katika Biblia uambie jibuni. Kwani 17:3 Yohana alijibu uzima wa milele ndio akujue Mungu wa pekee na wakili na Yesu Kristo aliyemtuma. Mpelekee hilo.
Hapana bado.
Basi utampelekea. Lakini mwambie mimi niko tayari kaka, wala hamna shida. Lakini procedure zifuatwe na amiri wangu nishampa taarifa, linafanyiwa kazi, jambo liko jikoni inshallah. Wewe unavyosema ukienda huku unashiba hoja, sio ndio utaka pale unakula vitu mpaka basi.
Sawa sawa.
Umenielewa bwana?
Hapo nimekuelewa.
Asante sana.
Kama ndio channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante. Asante.